Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Julai 12 ya mwaka wa 2025. Tunaendelea na mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia kwa robo hii ya tatu, robo inayosema Kutoka. Na juma hili tunaenda kuliangazia somo la tatu linalosema Mwanzo Mbaya. Ni kwa ajili ya Julai 12 hadi 18, na hii ni Sabato mchana. Katika juma hili mwandishi anatuelekeza kusoma Kutoka sura ya 5 ya kwanza hadi 23, Ufunuo 11 ya 8, Kutoka sura ya 6 ya kwanza hadi 13, Zaburi ya 73 ya 23 hadi 26, Wakorintho wa pili sura ya 6 ya 16 na Kutoka sura ya 6 aya 28 hadi sura ya 7 aya 7. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 5 aya ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende, ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Waumini wengi wanafikiri kwamba mtu anapoamua kumfuata Mungu atapata furaha, ustawi na mafanikio pekee. Hata hivyo, si lazima iwe hivyo, kama Biblia yenyewe inavyoonyesha mara nyingi. Wakati mwingine vikwazo vingi vinatokea pamoja na matatizo mapya. Hili linaweza kufadhaisha sana na kuchochea maswali magumu ambayo si kila wakati huwa na majibu rahisi au inaonekana hayana majibu kabisa. Wale wanaomtumaini Mungu watakabiliwa na majaribu mengi. Tunapovumilia hata hivyo, Mungu huleta majibu ambayo huja kwa sharti lake na kwa wakati wake. Njia zake zinaweza kupingana na matarajio yetu ya ufumbuzi wa haraka na wa mara moja. Lakini pamoja na hayo, lazima tujifunze kumtumaini yeye. Hivyo mada ya juma hili, Musa na amri ya kuwatoa watu wa Mungu kutoka Misri, wito wa wazi kabisa kutoka kwa Mungu kama ambavyo mtu yeyote angeweza kuwa nao. Kwa hakika ilijumuisha miujiza pamoja na Mungu mwenyewe kuzungumza moja kwa moja na Musa na kumjulisha kile hasa alichotaka afanye. Je, ingekuwa rahisi kiasi gani basi kwa Musa kujua kwamba alikuwa ameitwa na Mungu na hata kupewa kazi maalum? Ni lazima ingekuwa rahisi. Sawa, endelea kusoma. Jifunze mada ya juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Julai 19. Siku ya Jumapili itajifunza mada inayosema Bwana ni nani? Jumatatu, Mwanzo Mbaya. Jumanne, mimi ya Mungu. Jumatano, midomo isiyotahiriwa. Siku ya Alhamis tutajifunza kama Mungu kwa Farao, na siku ya Ijumaa jifunze zaidi. Hili ni somo la tatu la robo ya tatu ya mwaka 2025, somo linalosema Mwanzo Mbaya. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii, Sabato mchana. Mungu aende pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amina.